Thank you and we honor you. In Jesus' mighty name. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Amen. I want us to do our confession. Want to go. So let me give as I purpose in my heart.
Not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver. And God is able
to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Makofi mazuri. Asante kwaya, tupigie kwaya makofi mazuri. Na ambao umefika kwa nyumba ya Bwana, wewe ni shujaa, unaenda mbali, utazuilika. Pigia Bwana makofi sababu wewe shujaa. Amen. Help me appreciate the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Baraka kuwa na wazazi. Kama kuna kiti mbele yako, naomba kama unaweza ukakalia, nitashukuru sana. Unaweza ukasongea. Then you sit. We share the word. Luke chapter 24. The book of Luke chapter 24.
Just
Verse 44. Luke chapter 24. Acha nianze verse 29, alafu nitasoma verse 3 hapo kisha niruke. Chapter 24 verse 29, maandiko inasema, but they constrained him, saying, "Abide with us, for it is towards evening, and the day is far spent." And he went in to tarry with them. Verse 30, all of us.
Now,
And it came to pass as they sat
on the table with them, and he took the bread,
and blessed it, and broke, and gave it to them. Then what?
Then their eyes were opened, and they knew him, and he vanished from their sight.
Verse 44. All of us go.
Then he said to them, "These are the words which I spoke to you while I was still with you, that all things must be fulfilled which were written in the law of Moses and the prophets and the Psalms concerning me."
Tuendelee.
And he opened their understanding that they might comprehend the scriptures. Then he said to them, "Thus it is written, and thus it was necessary for the Christ to suffer and rise from the dead the third day. And that repentance and remission of sins should be preached in his name to all nations, beginning at Jerusalem."
And you are witness of these things. Behold, I sent you the promise of my Father upon you, but tarry in the city of Jerusalem until you are endued with the power from the Most High. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Ningependa niongee kuhusu church ama kanisa. Na ukisikia tunaongea kuhusu kanisa, ni vizuri ujue ile kanisa tunaongelelea ni gani. Ile kanisa tunaongelelea ni wewe, ile kanisa tunaongelelea ni mimi. Lakini kabla hujakuwa wewe na mimi, imeanza wapi? Ama what is the origin? Ama imeanzisha wapi? Misingi yetu ni nini? What do we believe? Na ina uwezo gani? Kwa maana nataka nikuonyeshe hii. Maandiko inasema hivi, Matthew chapter 16 verse 18. Yesu mwenyewe aliongea na Petro na akamwambia, akasema, "Flesh and blood have not revealed this to you, but my Father who is in heaven."
Na akamwambia, upon this rock I will build my church. Juu ya huu mwamba wa ufunuo, ufunuo wa Kristo ni nani? Sababu alikuwa amejibu swali ambao watu wanauliza, wanasema mimi ni nani? Kila mtu akasema, sababu kila mtu anakuwa na opinion. Kisha akauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Akawa Petro akajibu, na alipojibu, tuko Matthew chapter 16 verse 18. Alipojibu, tusome. Also I say unto you, on this rock, acha tuanze verse 16. All of us go. Simon Peter answered and said, you are the Christ.
Jesus answered and said to him, Blessed are you, Simon, flesh and blood.
Akamwambia wewe ni Kristo. Alipojibu hiyo swali ambayo ilikuwa open kwa wote, ikawa ni opportunity ya Yesu kuonyesha jambo kubwa na kumtabiria ama kumnenea mambo mazito. Alipojibu you are Christ, Yesu akamwambia Baba yangu aliye mbinguni ndiye amekufunulia, si mwili na damu. Na akamwambia, nakwambia wewe ni Simon mwana wa Jona. Akamwambia juu ya huu mwamba nitajenga kanisa langu. Sasa twende hiyo basi. Nitajenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayataweza kufaulu kinyume na hiyo kanisa ambayo Yesu atajenga. Kwa hivyo ile kanisa ambayo tunaongelelea misingi yake ama mjenzi ambaye mjenzi wake ni Kristo mwenyewe. Kanisa imejengewa kwa misingi ya kitume na kinabii ambao the chief apostle and prophet is Christ himself. Na kwa hivyo verse 18 please. Na kwa hivyo kama misingi yetu ni Kristo ama kama mjenzi wetu ni Kristo, tusome all of us. And I also say unto you, you are Peter, and on this rock.
I will build my church.
Nataka usome hiyo kuanzia I. On this rock
I will build my church.
Ehe.
And the gates of hell shall not prevail against it.
Kwa hivyo ule ambaye anajenga hiyo kanisa ni mfalme wa wafalme, ni Christ himself, ni Yesu mwenyewe. Na ni vizuri utambue mchana na usiku, ukitembea, ukiamka, ujue yule ambaye anakujenga si mwanadamu, ni Kristo mwenyewe. Ukijua hivyo utaondoa woga kwa mambo mengi. Ukijua hivyo utaondoa woga kwa yale ambayo inafanya watu wasononeke. Ukijua mjenzi wako anaishi milele, ukijua yule ambaye alisema atajenga kanisa na wewe ni part of it, ni Kristo mwenyewe ambaye tulisoma na wewe in Hebrews Jews chapter 7 verse 8 9, kwamba anaishi milele, kwamba end on live. Utaanza kutembea na kufanya mambo ukiwa na ufahamu fulani. Mambo mengine yanakufanya ukaekana kwamba unasononeka. Utaanza kuyaambia nimejitambua niondokee. Utaanza kuyaongelesha na yatatii sauti ya Bwana. Sema amen. Na kwa hivyo hii kanisa ambayo ni wewe na mimi ambayo Kristo amejenga, nataka tuone mwanzo wake. Maandiko yanasema baada ya kifo cha Kristo ama kufa na kuna mambo ilitendeka. Tupeleke Matthew chapter 24, sorry Luke. Kwamba watu walikata tamaa sana, yale matarajio walikuwa nayo kuhusu Kristo yalididimia. Wale ambao walikuwa wanatarajia atawaokoa na utawala mbaya, vile ambavyo walikuwa wanatarajia mambo haikuenda vile, na kwa hivyo wakakata tamaa na wengine wakaanza kwenda zao, wakasahau yote yale ambayo Yesu alikuwa amesema. Lakini maandiko yanaanza hii chapter kusema siku ya tatu ilipofika, kuna watu bado walikuwa na imani na wakaendea kwa ile kaburi. Maandiko inasema walipoenda kwa ile kaburi walipata Yesu amefufuka. Na wakati wanarudi, Martha Magdalene, sorry, Mary Magdalene wako tu hapo, utawasoma the three women. Na kisha baadaye wakaelezea wale wengine. Na maandiko yanasema in the process kulikuwa na watatu, verse 29, 29, 27, 28. Kuna wengine wawili, the disciples, ambao walikuwa Wanaenda Emau kwamba wamerudi, wameacha yale ambayo verse inasema Mary Magdalene, Joanna and Mary mother of James and other women that were with them. They taught these things unto the apostles, and their words seemed as idle tidings, and they believed them not. Wamama ambao walikuwa wameenda wakaona, wakawaambia mitume kwamba amefufuka. Lakini maandiko yanasema baada ya kuambiwa amefufuka, hii ilionekana kwa verse 11, ilionekana kama yani tupe Kiswahili, ilionekana kama mchezo, ilikuwa unbelievable, ilikuwa haiaminiki. It was like a, hao wakawaambia, tusome all of us. Maneno yao ilionekana kama upuzi kwao. Wanawaambia good news, Kristo amefufuka. Lakini maandiko inasema hawa ambao waliambiwa, ambao ni mitume, ni apostles, ni watu wamekaa na Yesu, ilionekana kama upuzi, kama mchezo, kama wala hawakuamini. Lakini angalia hapa, maandiko yanasema verse 13, wengine walikuwa wameanza safari kwenda Emau, wakasahau yale Yesu alikuwa amewaambia kwamba atafufuka siku ya tatu, na wakaanza safari kwenda Emau. Na maandiko inasema hivi, wakati wanaenda Emmaus, wakaanza kuongeleshana na wakaanza kusema haya mambo, hii story ambayo imetendeka kuhusu kifo cha Kristo. Na wakati wanaongeleshana na kujadiliana, maandiko yanasema Yesu sababu alikuwa amefufuka akaingia kwa ule msafara na akaanza kuongea nao, akauliza mnaongea kuhusu nini? Sikia, angalia vile wanauliza. Akauliza, what are you talking about? Lakini wakamjibu wakamuuliza, wewe ndiye mgeni Yerusalemu, wewe ndiye hauna rada, wewe ndiye hujui. Na wakati wanamuuliza hivyo, maandiko inasema Yesu akawasikiza, wakaanza kumfundisha jinsi Yesu alisulubiwa msalabani, na wakaanza kumwelezea mambo mengi kile kimetendeka, lakini hawakujua walikuwa wanaelezea nini. Hasa nikuambie jambo, hii kurudi Emau ni kama ni ishara ya kukata tamaa, ni ishara ya kurudi kwa mambo yao, ni ishara ya kuachana na kumfuata Kristo. Alikuwa amewaambia atafufuka siku ya tatu, na maandiko yanasema wakati wanaenda Yesu akafuatia, sababu Yesu anajua kufua nafsi, akajua watu watawafukia. Kuna mambo ambayo watu hupitia wanatamani kukata tamaa. Kuna mambo ambayo tokea unasikia sitaki kuendelea tena, lakini nimekuja kuambia bado Yesu ako na mpango mwema, bado Yesu yuko. It is not over until it is over. Bado hakuna jambo ambayo imefika kikomo mpaka Yesu atimize neno lake kwa maisha yako. Kwa hivyo anatuonyesha kabla haijatendeka alikuwa amesema nitajenga kanisa langu. Kabla ya kifo chake alikuwa amesema, alikuwa ametabiri jinsi mambo kwamba the end result itakuwa hivi, kwamba ile kanisa ambayo itazalika itakuwa ya nguvu. Na hata nikuonyeshe jambo, wakati hawa wapendwa wanaenda, kabla hawajafika Emmaus, Yesu akaingia. Nasema mahali unaonekana kana kwamba utaingia kuzama, kabla hujafika Yesu amekuja. Hautaingia mahali ambapo hakurudisha nyuma. Kristo ako na agenda kwa sababu yetu ya kila mmoja wetu. Maandiko yanasema baada ya kuongelesha akawafuata. Hakuwa na haraka kuambia rudini, sababu at this juncture, sasa nikuambie, kuna levels ikifika mambo mengine hayawezi yakafanya kazi. Kuna levels ikifika kuongea just mere talks, they don't make sense. Na kwa hivyo at this juncture Kristo angewaambia ni mimi nimekuja, hawangemuelewa. Wanamuuliza, wewe ndiye mgeni, haujui hayo mambo yametendeka? Lakini Yesu akatembea nao, na baada ya kumwelezea story ndefu, napenda Vile Yesu aliwauliza alijibuaje? Acha nikuonyeshe usiseme nimesema. Maandiko na amewaita fools. Maandiko yanasema but their eyes, verse 16, verse 15 nasema it came to pass while they commuted together and reasoned, Jesus himself drew nigh and went with him. Yesu akaenda nao. Verse 16 nasema lakini macho yao yalikuwa yamefungwa, hawakumjua. Na Yesu akawauliza, mnaongea kuhusu nini? Verse 18, mmoja wao akauliza, whose name was Cleopas, answered and said unto him, are you a stranger in Jerusalem and hast not known these things which came to pass this day? And he said unto them, what things? Yesu akauliza, mambo gani mnaongelelea? Na maandiko inasema wakamwelezea mambo mengi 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 mengi. Verse 25, Yesu akajibu. Verse 25, tupe kizungu tuone vile alijibu. Sasa nikuonyeshe kitu mpendwa, kwamba mara nyingi Mungu anatuhitaji tuombe, anatuhitaji we present our case before him. Si kwamba ajui, si kwamba Yesu alikuwa ajui, lakini anauliza mambo gani, so that they may pour their heart to God. Wakati unaomba mbele za Bwana, that burden is shared na Bwana atajibu. Kwa hivyo wakati anauliza mambo gani, he is trying to empty something in their heart. Mambo mazito ambayo wamebeba, na wakaanza kumwelezea, kumwelezea, kumwelezea. He said to them, oh, tusome, oh foolish ones and slow to what? To believe. Kwa lugha ingine anawaambia hamuna imani. Anawaambia your faith has been affected. Na tulisema imani ni ngao na imani yako ni uilinde 100 kwa 100. Akawaita nyinyi wapumbavu. Oh foolish, tupe kizungu. Slow in heart to believe in all that the prophet has spoken. Na akamalizia hapo, akaweka x x x, inaitwaje? X x hiyo. Akaiweka kwa kumaanisha mara mambo mawili. Ya kwanza amefanya nini? Hiyo umesema. Amefanya nini? Amewashangaa. Ya pili inamaanisha they need to rethink. Wanahitaji kurewrite ama wanahitaji, tupe Kiswahili tuone, wanahitaji yaani haya maneno wayabebe na uzito zaidi kuliko vile amesema. Akawaambiaje?
Enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote yaliyosema manabii.
Enyi msio na ufahamu. Lisema sasa kutokuwa na ufahamu, kuna difference ya being foolish and being stupid. Sasa mara nyingi Yesu anatumianga hii the foolish ambayo inaashiria kutokuwa na ufahamu, kutokuwa na ufahamu. Na si unakumbuka jambo lisilosifahamu ni nini? Ni usiku. Na pia kutokuwa na ufahamu, okay. Ni vizuri kuuliza, sababu kutokuwa na ufahamu, kuuliza ndio inapeana ufahamu, si ndio? Ndio Waswahili wanasema kuuliza sio ujinga. Kwa hivyo ni vizuri kujua ndio ukuwe na ufahamu. Hawa wanamuuliza Yesu, wewe ndio una ufahamu ya yale ambayo yametendeka Yerusalemu. Na Yesu akauliza mambo gani? Baada ya kumwelezea akauliza, nyinyi msiokuwa na ufahamu. Kwa hivyo akawaambia ni nyinyi ambao hamna ufahamu. Na akawaambia nyinyi mko na mioyo mizito ya kuamini. Amuamini, amkumbuki yote ambayo manabii walisema. Na akamaliza. Hebu tuone next verse inasemaje. Nataka nikuonyeshe kitu. Ehe. Okay, acha tuache tu. Turudi hiyo ya verse 25. Akauliza mkumbuki yale ambayo yalisemwa na nabii. Nataka nikufundishe kitu kutoka hapo. Kwamba kabla jambo halijatendeka kwa ulimwengu, alikujaki as a shock. Huwa ina align kulingana na the calendar of God. Chochote ambacho kinatendeka huu mwaka wa 2026 kimepangwa. Miaka 10 ijayo haiko geni kwa Bwana, imeandikwa.
Na kwa hivyo it is upon us to touch, tuelewe mambo ya events. Utayaona kwa maandiko mengine, utajua in the realm of the spirit. As you pray, as you touch, utajua ni nini ambacho kulingana na kalenda ya Mungu kiko kwa huu mwezi na huu mwaka wa 2026. Kwa hivyo Yesu anawaambia kwamba haya ambayo mnasema imetendeka, kwa nini imewapata kama as a shock, ili hali manabii waliyasema, amuamini yaliyosemwa na manabii? Kwa lugha nyingine anawaambia ilitabiriwa, ilikuwa ifanyike, haifai kuwapata kama jambo ya kuwashtua. Na ndio anasema hivi kwamba kanisa ni vizuri ujue kama Yesu ndiye ametujenga ama misingi yetu, tuko kutoka mwanzo wake na hata mwisho wake. Kuna hiyo ratiba ya kanisa, kuna the era, na ukisoma utajua the end time events vile itakuwa the series. Maandiko inasema mambo yatakuwa yanaendelea kama kawaida, na ile process, jambo moja itatendeka, nasema rapture itafanyika. Kwa Biblia ina rapture, na hata rapture baada ya miaka 3.5. Acha nikuonyeshe kitu hapa alafu nirudi hapa, kwamba hii kanisa ambao tuko, wakati mmoja Kristo atatuita angani. Hiyo ndio inaitwa rapture. Hata kuja ashuke hapa, atakuja na mwaliko na sauti ya malaika, na tutasikia sauti malaika inasema wale ambao walikufa ndani ya Kristo wataisikia kwanza, na watafufuka na wataenda. Kisha wale ambao tuko hai pia tutasikia na tutafuata. Na ile process, wale ambao hawajaokoka watabaki na dunia itabaki bila Mungu. Ndio maandiko inasema kwamba the power of Antichrist is at work, na yule ambaye anamzuia asiendelee kufanya kazi ataendelea mpaka wakati ambao atakuwa. Yule ambaye anazuia mpinga Kristo ni Roho Mtakatifu ambaye ako ndani yangu na ndani yako, na sababu anamzuia wakati ambao rapture itafanyika, kanisa itanyakuliwa. Kwa hivyo dunia itabaki bila Mungu. Wewe unadhibiti nguvu za giza, sema amen. Na ni vizuri ujue wewe Bwana anakutumia kama askari wa kudhibiti. Na kwa hivyo askari kama amelala, ile ufalme unakuwa hatarini. Kwa hivyo inafaa ujue hivyo, na kila wakati unijitahidi uhakikishe umefanya kazi yako ya kumdhibiti mpinga Kristo vizuri. Uhakikishe Bwana amekuweka hapa tudhibiti tawala zote za giza ambazo zina operate, tutazidhibiti sawa sawa. Sema amen. Mungu atarajii mambo mengine yaendelee kufanyika haya maneno wakati amekuwekezea uwezo. Ni wewe uamuke, you are raising power to pray kwa maombi ya mikesha na morning glory, na utaona zikidhibitika kulingana sababu Bwana amekupea uwezo. Na angalia, niliambia watu kwamba ni jambo moja kupewa silaha, ni jambo lingine kuitumia. Mtu mmoja anaitwa Abner alikufa akiwa ni hodari, a trained soldier, mighty man, shujaa, na ako na silaha, na hapo amefungwa mikono. Na Daudi akimulia anasema you died like a fool, umekufa kama asiyekuwa na ufahamu. Sikia kanisa, nimekuja kuambia kuwa na ufahamu kwamba Bwana amekuhifadhi na amekuequip, na usimame upigane jambo lolote ambalo litakupiga. Ayayaya. Nasema mambo yote ambayo yanapigana na maisha yako, ambayo yanapigana na jamii yako, ni wewe Bwana amekutayarisha uinuke na upigane kabisa mpaka ushinde. Usingojee mzungu akuja akupiganie vita. Usingojee pasta atoke Nigeria akuja akupiganie vita za kwako. Hata yeye ako na za kwake za kupigana. Wewe Bwana amekutayarisha uinuke, then you fight. Usikae na kwamba umeonewa, uko mnyonge, huna uwezo. Uko na uwezo mkuu kuliko vile wanadamu wanafikiria. Yesu mwenyewe ndiye alikuwekezea, si watu. Na akasema hiyo kanisa yake atajenga ni wewe, itathibitika na malango ya kuzimu. Hakusema mapepo na wachawi, malango ya kuzimu, gates of hell. Sasa nikuonyeshe, ukisikia gates of hell sijui unaelewa nini, lakini ukienda, acha nikuonyeshe gates of hell inamaanisha nini. Sasa wakati unaelekea State House kwa mfano, utaona the picture, the environment imechange na ulinzi vile uko na ile gates yenyewe ukiapproach.
Utajua mahali unaenda. Sasa malango ya kuzimu, chukulia the same picture but on the opposite. Inaashiria tawala. Na hizo tawala ni za highest level. Ukisikia malango, those are the gates. We control, they control. Yeah, I mean gates ndio the mahali ambapo pa kudhibiti. In other words, tawala za juu zaidi, the highest level of power of hell. Ndio Yesu anamaanisha akisema malango. Asemi tumapepo tule tudogo ambapo pengine tunakufanga penyewe kabla hatuja. Anasema zile za nguvu za kabisa hazitafaulu, kinyume na ile kanisa amejenga. Na kwa hivyo kuna kitu nilikuwa naelezea. Baada ya Kristo kutuita, maandiko yanasema inatuonyesha ulimwengu utabaki bila Mungu. Sasa nikuonyeshe kile kitaendelea few minutes. Kitu ya kwanza watu watashtuka. Fulani fulani ameenda wapi? Rapture imeenda. Na baada ya muda kidogo kutatokea wahubiri na watahubiri za sana. Lakini wameachwa. Na watu watawaamini. Watahubiri on fire. Na watakuwa na great mad following kubwa sana yenye hujawahi ona. Lakini yule ambao amehubiri amefanya nini? Amechukua kanisa. Lakini along the way message itabadilika. Wataambiwa tumeachwa, round 2 watuache. Kutatokea wengine ambao wataamuka huo wakati, ufahamu utaingia huo wakati. Na kisha wabadilishe message. Of course kuna wale wataendelea na ile nyingine yenye itafanya watu wakose hata hiyo mbili. Lakini angalia, baada ya muda kidogo watu watasahau na kisha waanze kujifurahisha, waseme hata afadhali hao wameenda, tumebakishiwa kila kitu. Wengine wapokee magari. Miaka 3.5 Antichrist mpinga Kristo ataleta utawala ambao utakuwa kila mtu anakubali. Baada ya miaka 3.5 atabalika na kila mtu atakuwa ni kulia na kusaga meno. Watu wataanza kulia, watakuwa hawezi kununua kama mtu ana hiyo chip, the mark of the beast. Naanza nikuonyeshe kama ni mpendwa ameachwa, huwezi ukanunua supermarket na watoto wanalia. Many will compromise their faith. Sababu wengi watashindwa kuangalia mtoto anakufa na njaa, sababu atasema many will compromise. Lakini hiyo opportunity ambayo Bwana ametupea ni ya neema, tuitumie vizuri, usiwe wa kuacha mpendwa. Maandiko yanasema hivi kwamba ama inatuonyesha baada ya hiyo okay, ita advance kutoka hapo. Lakini my point was kila era tuko, hata hii tuko kwamba iko kwa kalenda ya Mungu mpaka rapture. After rapture then kuna judgment. Then after judgment iko hizo zote ziko the series. Lakini imeanza wapi? Kutoka kuzaliwa kwa kanisa. Kwa hivyo chochote ambacho unapitia ni kuonyesha usikae kana kwamba haujui kesho iko aje. Bwana yuko kwa ratiba yake. Na ni wewe kila mara ujialign na umuombe Bwana, utafute kutoka kwake, na Mungu atakuelekezea, atakupa mwangaza. Sema amen. Kwa hivyo maandiko yanasema baada ya haya Yesu alipotembea nao akamwambia tupite mahali tukule, usiku umefika. Maandiko yanasema alipokula nao akawafungua macho yao. Alipowapa mkate wakafunguka macho wakajua ni Kristo, na kisha akawapotelea. Wajua hiyo mkate ni ishara ya nini? Ya mwili wa Kristo. The bread, the Holy Communion. Lakini wakati mwingine as we partake Holy Communion, ni vizuri pia uwe na ufahamu. Wewe si wewe, kuna wengine huwa hawana ufahamu. As you partake, huwa unapokea kile ambacho Yesu alifanya msalabani. You appreciate that work. And what happens kwamba macho yako yanafaa yafunguke. Yafunguke uanze kuona opportunity. Yafunguke uanze kuona mambo vile Yesu ameyafanya. Yafunguke uone vizuri vile Kristo anaona mambo, si vile tunaona na macho yetu. Sema amen. Na maandiko yanasema baada ya pale alipopotea wakatambua. Kwa hiyo walipotambua, ufahamu ulipowakujia sasa, wakarudi Yerusalemu. Maandiko yanasema wakati Macho yao yalifunguka. Aya, sikia. Kuna wakati mwingine baada ya Yesu kuhubiria, bado macho hayajafunguka. Lakini wakati amewapea the Holy Communion, the bread, macho yao yakafunguka, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Na baada ya pale, ukisoma hiyo utatambua walienda Yerusalemu, mahali ambapo wengine wengi walikuwa wamekusanyika. Na walipofika pale, let me read the verse. Walipofika pale ambapo wengi walikuwa wamekusanyika, maandiko inasema Yesu akawatokea. And he said unto them, okay, verse 40, acha nisome. Verse 43 inasemaje? Verse 2 inasema, gave a piece of boiled fish, wakamtambua. Verse 44, he said unto them, these are the words which I spoke unto you while I was with you. 44, tusome sisi wote.
That all things must be fulfilled which were written in the law of Moses.
Alipopata wengine wengi mahali ambapo walikusanyika, na hao ambao walikuwa wameenda Emmaus wakaunganika nao. Lakini kabla wanasema tulikuwa na yeye, tumetembea na yeye na hatukufahamu. Sikia mpendwa, watu wanaweza wakatembea na Yesu akiwa karibu, lakini wakawa hawana ufahamu. Unaweza ukapitia hali Kristo akiwa pale na wewe, lakini ukaona kana kwamba amekuacha. Unaweza ukapitia mambo mazito na ukaona Kristo amekuacha, ako na wewe. Hata kuacha, hata kupungukia. Maandiko nasema they discovered somehow late. Wakasema tumetembea na yeye hatukufahamu. Kisha baada ya macho yao kufunguka wakaacha, wakafuata, wakakusanyika na hao wengine. Na maandiko inasema Yesu akawatokea na akaanza kuhubiria. Akawaambia haya yote ambayo, then he said unto them, this word which I spoke unto you. Wakati akawaambia, I spoke to you while I was still with you, that all things must be fulfilled which were written in the law of Moses and prophets and Psalms concerning me. Akawaambia mambo yote ambayo niliwafundisha, niliwahubiria, ambayo yameandikwa kunihusu, ni lazima yatimie. Yameandikwa wapi? Kwa kitabu cha Musa, yameandikwa na manabii na yameandikwa na Zaburi. Kwa hivyo nakuonyesha hapo unaweza kama unataka kujua Kristo vizuri in details, ukisoma New Testament anza hizi the Psalms, the prophets, study in details and the book, the law of Moses. Wale ambao wanakuambia tunaishi wakati wa sheria wanakutenganisha na Kristo. Hautajua Kristo vizuri, hautajua kile ambacho alifanya kwa sababu yako kama una msingi, the foundation, the law of Moses, the prophets and Psalms concerning me. Nani anakuelekeza hapo? Ni mhubiri? Nani anatuelekeza kwamba mambo yake mahali imeandikwa? Ni mhubiri? Okay, ni Kristo mwenyewe anasema, then he said unto them. Nani alisema? Jesus. Yesu akaongelesha akawaambia, haya maneno yameandikwa kunihusu mimi kwa vitabu vya Musa, the book of the law, the prophets and Psalms. Kwa hivyo mtu akikwambia tunaishi mambo ya law, sikia, wengi ambao watakwambia hivyo ni wale ambao anataka kuitumia tukenji ya kuingiza kwa mtego. Lakini imekuja ukwe kukwambia kuwa na ufahamu, kwa sababu pengine mambo kama utakutana nao along this life. Na ujue Yesu mwenyewe alituelekeza akasema, mtu ataka kunijua, mtu anataka kujua yale ambayo yameandikwa kunihusu mimi, the book of the law, prophets and Psalms. Hiyo ndio foundational. Hizi zingine ni additional. Na sasa acha nikuonyeshe jambo. Next verse. Baada ya kuongea hivyo akawatuma. Next verse.
He opened their understanding that they may understand the scriptures. Next. Akafungua ufahamu wao waweze kuelewa. And he said unto them, it is written, and thus it was necessary for Christ to suffer. And raise the third day. And that the repentance and permission of the remission of sins should be preached in his name in all nations, beginning from Jerusalem. And you are witness of these things. Na akawaambia, next verse. Akawaambia ilikuwa imeandikwa kwamba Kristo atakufa na kufufuka siku ya tatu, na kisha watu wote ili kupitia wako watu wote waweze kusamehewa. Na akawaambia nyinyi ni mashahidi wa haya mambo. Tusome wote. Behold, I send the promise of my Father. All of us tusome.
Behold, I send the promise of my Father upon you,
But tarry in the city of Jerusalem until you are
until you with power from
Hapo hapo. Sasa huyu Yesu ukisoma Matthew chapter 3 verse 11 somewhere, John the Baptist kuna kitu anamwelezea, anasema yule ambaye anakuja nyuma yangu atabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Kwa pamoja anasema kabla Yesu hajakuja. Na Yesu amekuja. Yesu amemaliza mission. Yesu amekufa na anafufuka, na sasa tuko hapa. Ako karibu kwenda mbinguni kupaa. Lakini kuna jambo ambayo Yohana alisema bado haijatimia. Ikakaa kana kwamba somehow either John was a false prophet ama somehow kuna kitu Yesu hakufanya. Lakini kabla hajaenda anasema jambo. Tulisha yule verse yetu. Nimesema verse 11 anyhow. Next verse. Lakini tulisha nyuma kule the book of Luke chapter 24, 49, 48. Lakini huyu Yesu ambaye alikuwa ameambiwa atabatiza kwa moto na Roho Mtakatifu ako karibu kupaa mbinguni, na anawaambia I will send you the promise of my Father. Ile ahadi ambayo ilikuwa imesemekana itakuja, mimi ambaye nilisemekana nitabatiza kwa moto na Roho Mtakatifu, na inakaa kana kwamba haijatimia, na mimi napaa mbinguni, si kwamba imepitwa na wakati. Wakati alisema hivyo, mimi nitarajia Yesu aanze mara hiyo moja moja, lakini mambo ya Mungu si vile wanadamu wanafikiria. Lakini hapa anasema hiyo ahadi itatimia. The beyond I send the promise of my Father, ahadi ya Roho Mtakatifu. Lakini kabla haijakuja kuna kitu kinahitajika kifanye. Anawaambia tarry in Jerusalem mpaka, anawaambia nitatuma ahadi, lakini kaeni Yerusalemu mpaka wakati ambao mtatiwa nguvu na ama you shall be endued with the power from high. Wakati mtatiwa nguvu kutoka juu, zilizo juu kwa Kiswahili. Na anawaambia baada ya pale you shall become my witnesses in Jerusalem, Judea, Samaria and the uttermost. Anawaambia tazama nawaleta juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hadi mvikwe uwezo utokao juu. Anawaambia hiyo ahadi bado iko, lakini kuna mahali pa kungojea. Sema amen. Sasa nataka nikuonyeshe jambo. Acts chapter 1 verse 8. Sorry, verse hiyo ni sawa. Then chapter 2 verse 1. Acts chapter 2 verse 1. Acts chapter 1 verse 8 inasema you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Hii ambayo tunaambiwa mkaeni mpaka mpokee uwezo. Anawaambia tena, na baada ya kuambia haya, ukisoma next verse inasema akapaa mbinguni, akaenda. These were the last words. Na alipopaa, maandiko yanasema Acts chapter alikuwa amewaambia you shall receive, wakiwa wameambiwa mtapokea uwezo Roho wa Bwana akija juu yenu. Ile ahadi ambayo Kristo alikuwa amesema ikija juu yenu. Chapter 2, Acts chapter 2 Maandiko inasema when the day of Pentecost caused and fully come, they were all with one accord. Inasema kisha Roho wa Bwana akaja juu ya kila mmoja. Kisha ukasikika sauti kama ya ndimi za moto. Acts chapter 2, my sister. Kaja ndimi za moto kila mmoja, ikakalia kila mmoja. Chapter 2. Na maandiko inasema baada ya kusikika sauti kama ya mighty rushing wind na ndimi za moto zikakalia kila mmoja, wote wakajazwa. Next verse. Suddenly, tusome, suddenly there came a sound. Next verse. There appeared divided tongues of fire, and one sat upon each one of them. Tusome sisi wote.
And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues as the
Tuishe hiyo verse 3. Maandiko inasema tusome all of us go, I want to finish.
Then there appeared to them divided tongues as fire, and one sat upon each of them.
Sasa utasoma hiyo chapter. Maandiko inasema kukatokea divided tongues of fire, na kila mmoja ikakalia kila mmoja, na wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wote wakapokea ile ahadi ambayo Kristo amesema, wote wakapokea kile ambacho kilikuwa kimenenwa na manabii, wote wakapokea kile Joel chapter 2 alikuwa amesema, wote wakapokea kile ambacho Joel anaongea miaka mingi kabla hata kuzaliwa, kile ambacho John the Baptist alisema kwamba kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Divine tongues of fire, they sat upon each one of them. Sasa nataka nikuonyeshe jambo mpendwa. Hii ndio inaitwa kuzaliwa kwa kanisa. Sema amen. Kwa hivyo kutoka hapa kanisa ikazaliwa. Kanisa ikazaliwa kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. The church was born in power. Haikuzaliwa kwa unyonge unyonge. Haikuzaliwa. Kwa hivyo hii kanisa ambayo ni mimi na wewe imezaliwa kwa moto. Ama our birth ilizaliwa kwa Roho Mtakatifu, ilizaliwa kwa uwezo, ilizaliwa kwa moto. Sema amen. Na kwa hivyo Bwana hatarajii kanisa yake ikuwe vuguvugu. Hatarajii wewe ukuwe baridi baridi. Anatarajia ukuwe moto, fire on fire for God. Uwe umejaa na moto wa Bwana wa kutangaza mambo na yachukua mwelekeo mpya, ya kuangalia hali na unaiambia hii hali lazima ibadilike. As you pray, ukiombea hali fulani, ukiangalia mambo fulani yamekaa kama yamekamia, unaweza ukayabadilisha. Unaweza ukayabadilisha. Na utayabadilisha ukitambua kwanza your roots, ama kile ambacho Bwana aliwekezea. Kwa hivyo haukujipata kwa ndini kabla haijafanyika. Yesu mwenyewe alipanga. Kabla Yesu alipanga, na alipoipanga ni kutimia kwa ahadi ama kwa neno la Bwana. Na kwa hivyo hatufai kukaa kama ndini ndini. Hatufai kukaa, wewe hufai kukaa umefinyiliwa na mambo. Ni vizuri ujue mwanzo wako. Bwana alianzisha kanisa ikuwe na nguvu. Ilizaliwa kwa moto. Ilizaliwa mahali pa nguvu, pa uwezo. Lakini there was a time of waiting. Unakumbuka anawaambia but tarry. Nimekuja kukuambia hivi. Bwana hata wale wanatuambia tungonjee mpaka tupokee uwezo. Kuna ahadi ambayo Mungu amekupea hiyo mwaka, lakini anasema lakini ngojea mpaka upokee uwezo. Kuna mambo Bwana amewekeza ndani yako, lakini anasema tarry. Ukisikia tarry anakuambia watch, anakuambia omba kwa bidii. Sikia, ukisikia tarry wait. Usiende ukae usiku keti wait. Inakwambia wait upon the Lord. Pray mpaka nguvu zikukalie, mpaka upate suluhisho ya mambo. Hiyo ndio inaitwa waiting. Waiting si kuketi, mpendwa. Sema amen. Wakati unaambiwa wait in Jerusalem, walikuwa pale wakingojea, si kungojea wameketi.
Wakiomba, wakiomba, wakiomba without understanding. Bwana tusaidie, Bwana tunangojea, Bwana kumbuka ahadi yako. All of a sudden mighty rushing wind, then lakabazoka la papapa, kila mtu akajazwa na wote wakajazwa na chapter mpya ya kanisa ikaanza. Nasema ile ahadi zote Bwana amekuwekezea zitathibitika kwa maisha yako. Hakuna ahadi moja, maandiko inasema none of the good promises that God gave to Israel faith all came to pass. Na mimi nasema hakuna ahadi moja Bwana alinena kwa maisha yako itakataa kutimia. Utangojea mpaka itimie kwa maisha yako. Mpendo, usikae undini undini, usikubali undini ukae ndani yako. Usato usijali na wengine wakijivalisha ama wakikubali the forces, the circumstances zikae ama ziwafanye wakae vile wanataka. Nimekuja kuambia distinguish yourself, jitofautishe. Usikubali jirani ambaye amelemewa uige kutoka kwa. Usisome na failures. Read from the experts. Soma na wale ambao wameweza, si wale wamelemewa. Watu husema, oh, sijui fulani fulani, lakini unamuuliza usiji, get it right. Mtu akiwa amelemewa si wewe, wewe jitahidi, sababu najua kile ambacho Bwana ameweka ndani yako. Tunaenda safari tofauti, wengine wanaenda Mariakani, wengine Nairobi, wengine wanaenda mbali, na najaribu kuonyesha yule ambaye anaenda Mariakani akikosa SGR atalipa tu matatu, itamfikisha kwa rahisi. Lakini wewe ambao unaenda mbali, unahitaji kama unataka kusafiri, utime the time, kama ni SGR, kama ni ndege, na the cost is high. Sema amen. Kwa hivyo Bwana anatuonyesha waiting upon the Lord. Hii kanisa ambayo iko karibu kuzaliwa kwa nguvu, haitazaliwa tu watu wameketi. Inazaliwa na watu ambao they are watching, they are waiting upon the Lord. Na wakati ambao wanangojea, the process of waiting sometimes inachokesha. Wakati mwingine inaweza kaa kana kwamba iko ndefu. Maandiko inaniambia they were more than 500 wale ambao walikuwa wamesikia kwamba wait mpaka hadi timie. Lakini 9 days kabla siku ya 10 haijafika, only 120 walikuwa. 500 minus 120 tunapata ngapi? 380. Kwa hivyo squad kubwa walikuwa wamekata tamaa. Wakati the greatest thing is about to happen, wakati the greatest gift they are about to receive ambayo itawezesha control, walikuwa wamekata tamaa, wamechoka. Hiyo inakuonyesha jinsi watu wengi hukata tamaa, lakini hiyo haikuzuia Bwana kutimiza ahadi yake. Wala maandiko angalia, wala maandiko isemi, unaona chapter 1 ndio inasema, wala maandiko isemi wakati watu walikuwa 120. Hata kama kungekuwa mmoja, maandiko inasema when the appointed time. Then iweke vile maandiko inasema when the day of Pentecost and fully come, verse 1. That is the anchor. Kwamba majira, the appointed time, when the appointed time comes, haijalishi ni wangapi wako, Bwana anafanyanga na wenye wako. Wakati majira ambayo Bwana yamefika kikamilifu, wewe ndiye atatumia wewe huko, hata angalia mwenye hayuko, hata angalia ni wangapi creator wako wapi. Atafanya na wale 120 ambao wale ambao wamejitahidi, wamejiweka kungojea. Wakati ule bwana harusi alikuja, hakusema nilikuwa natarajia watu 10, ni wangapi wako faithful wa kuningojea? Available wako na wako tayari, wako teachable. Akawaambia wao ndio waliingia kwa harusi, wale ambao hakuuliza hao wengine. Na kwa hivyo maandiko yanatuonyesha kwamba they were in one accord, na hivyo ndio kanisa ilizaliwa. Na hii kanisa ambayo ilizaliwa, Yesu alikuwa amesema jinsi kuzaliwa kwake kutaashiria ama itakuwa a signature kwamba malango ya kuzimu, hakuna malango ya kuzimu inaweza ikasimamisha mtu ambaye amejaa Mungu, Roho Mtakatifu, amejaa Roho Mtakatifu. Utapigana, utashinda. Sema amen. Lakini nachukua ufahamu kwamba kanisa ambayo ndio imezaliwa kwa uwezo na Bwana atarajii hiyo kanisa ishindwe na uwezo wowote. Na kwa hivyo kama hivi ndivyo kanisa imezaliwa, Nataka nikuonyeshe jambo. Jinsi kanisa imezaliwa. Yesu kuna kitu anatuonyesha, maandiko kuna kitu inatuonyesha. Inatuonyesha, hata nianzishe kitu hapa, alafu nitaendeleza. Maandiko inafanyanga hivi ama maandiko, this is the prophetic words. Mungu anakuonyesha mwanzo. Anakuambia tunaenda kwa ule mlango. Wewe utaona mlango, lakini hapa katikati hatujui the process ambayo itafanyika. Na wakati mwingine hii process inaweza kuwa tamu. Wakati mwingine hapa katikati kabla hatujafika kunaweza kuwa na misukosuko na inafanya wengine warudi nyuma. Hivyo ndivyo ilifanyika kwa wao mitume, mpaka wengine wakaanza Emau, wakati ambao Kristo alikuwa amewaambia mtangojea Yerusalemu. Wengine wakaanza safari ya kwenda Emau kwa sababu hawakujua nini ingefanyika hapa katikati. Wakati aliwaambia baada ya siku 3 nitafufuka, kabla hazijaisha wengine wakaanza safari, wakasema narudi kuvua samaki, na wakarudi, kwa sababu hapa katikati kabla hadi itimie kulikuwa na mambo mazito, lakini wote Bwana akarudisha. Nasema Bwana atakusaidia, hautaangamia. Bwana atakusaidia, hali haitakufanya udidimie. Na maandiko inasema hii kanisa ambayo ni ya Kristo, namalizia hapa na ndipo nitaanza hiyo wakati mwingine. Hii kanisa ya Kristo ambayo ilizaliwa kwa moto na kwa uwezo, hapa katikati hatuambii itafanyikaje, lakini anatuonyesha mwisho vile itakuwa. Anasema in the latter days the mountain, Isaiah chapter 2 verse 1, the mountain of the Lord, the mountain upon which the church is built, ule mlima ambao kanisa imejengewa juu yake utainuliwa juu zaidi ya milima yote. Kwa lugha nyingine ni kusema hii kanisa ambayo imezaliwa kwa moto na uwezo, hata siku za mwisho, hata siku za mwisho. Nimesema Isaiah chapter 2 ama tupe Haggai chapter 4. Hizi siku za mwisho itakuwa imedhibitika, mlima wa Bwana itathibitika, haitakuwa inayumba. Mambo mengine yakiumba, hii kanisa ya Bwana itayumba, itakuwa imedhibitika, itakuwa hodari. Na inasema mataifa yote ama watu wote wataikimbilia. Verse 11 inasemaje? Next, okay, verse 2, next verse. Verse 2. Verse 2. Now it shall come to pass when these latter days, in the last days, kwamba itathibitika juu ya milima yote na vilima vyote, na itainuliwa juu ya milima yote. Na inasema all nations, mataifa yote. Russia iko hapo, US iko hapo, Kenya iko hapo, Somalia iko hapo, kabila zote, mataifa ya wapi?
Mbele zake Bwana Mwokozi.
Sikia hapo. Kwa hivyo hiyo kanisa ambayo imezaliwa kwa moto na kwa maombi, hata mwisho Bwana ametarajia, amepredestine wakati kabla haijazaliwa na wakati imezaliwa na mwisho vile itakuwa. Kwa hivyo Bwana anatarajia kanisa ikuwe hodari. Bwana anatarajia kanisa ithibitike kiasi kwamba mataifa wakija wanapata msaada. Bwana anatarajia wewe ukuwa na ufahamu kwamba wale ambao hamjui Mungu wakija unaweza onyesha mwelekeo, lakini haitatimia tu. Before itimie, kabla haijatimia, kabla ikuthibitika, wait until you are endued. Hiyo ni kuambia omba mpaka ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Hiyo ni kuambia ngojea Bwana kwa bidii kwa kuomba, kwa sababu baada ya kuomba, baada ya kungojea Bwana, ukiwa na ufahamu huu, the power, nguvu za Bwana zitakukalia, na zikikukalia, zikiwa juu yako, you shall be a witness. Maandiko inasema When the power comes upon you, mtakuwa mashahidi wangu. Kwa wapi? Jerusalem, Judea, Samaria. Umesikia kama inafikia mataifa yote, to the uttermost part of the world. Unasikia kama mataifa yote yamefikiwa. Yamefikiwa. Lakini imefikiwa when the Holy Spirit has come upon you, when you've been endued with the power. Si ni sawa? Hiyo inafanyika wakati ambao umekaliwa na uwezo kutoka juu, na unakalia watu ambao wameomba wakangojea wakaomba mpaka Bwana akawatendea. Na hiyo ikitendeka, kwa lugha nyingine inasema mtakuwa mwangaza kwa mataifa, kwamba ikifanyika mataifa wote wakija kwako, wale ambao hamjui Mungu wakija kwako watapata msaada, watakuja waseme tufundishe njia za Bwana. Sema amen. Nataka nikuambie kitu mpendwa, Mungu anakuita mahali pa maombi. Sababu acha nikuonyeshe jambo na nimalizie. Kama hatujafikia the standard of God, kama hatujajitahidi tukafanya kile ambacho Mungu anatarajia tufike, yale maagizo ametupea, bado kuna mambo mengine tutapambana nayo ambayo tufanye. Lakini kama tutafuata yale Mungu ametu na kwa kubitii, maandiko inasema basi pale ndio inasema we will be blessed above all the nations of the earth. Ndio inaelezea kwamba tutathibitika, tutakuwa na ushindi kama tutatii na kufuata mafundisho ya Bwana kikamilifu. Na hiyo ikitendeka itakutofautisha kwa ulimwengu wote, kama vile Danieli alijitofautisha na wengine. Na hiyo inaanza wapi mpendwa? Inaanza na maombi. Wakati umeomba, umeomba, Roho wa Bwana atakuongoza. Atakuongoza kwa hiyo biashara, atakuongoza kwa mambo na mambo ambayo yalifanana milima ambayo hauwezi ukakwea. Hata utaangalia nyuma useme hapa nilipitaje, na utajua ni Bwana alikuwezesha sababu uliomba. Sema amen. Hizi ahadi kwamba kanisa itakuwa imethibitika tangu mwanzo mpaka mwisho. Hapa katikati kanisa inaweza kaa inayumba, lakini this is the end result. Hiyo ndio the bigger picture ambayo Bwana anatarajia na lazima itatimia. Kwa hivyo ni wewe uhakikishe kama upande wako umejitahidi na umekuwa umethibitika, na utaona Mungu akitenda neno lake kwa maisha yako. Simama kwa miguu yako. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimetambua hata zile ahadi ambazo Bwana amekunenea zikakaa zimepitwa zitatimia. Nasema haya majira, hata mambo mengine ambayo yalionekana kama ni chapter close itafunguka kwa maisha yako. Utatoka hapa ukaanze kuona utofauti. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimetambua kwamba uko mwaminifu na ahadi zako ni ndio na amina. Yaani umesema yatatimia, nami naomba kwa jina la Yesu Kristo ahadi zote zako kwa maisha yako zikatimie 100 kwa 100. Huu mwezi wa 8, haya majira ya pili ya 2026, kwa jina la Yesu Kristo, sema nguvu zote za giza, tawala zote za kuzimu ambazo simama kunivunja moyo, kunifungia njia, nimetambua malango ya kuzimu hayana nafasi kufaulu kinyume na mimi, na kutoka leo hakuna malango ambayo yatafaulu, hakuna nguvu za giza zitafaulu tena, hakuna madhabahu yatafaulu kinyume na mimi tena, kwa maana mimi ni kanisa ambayo imejengwa na Bwana. Sema wachawi na wasimu, mambo yenu imekwisha, hautasimama mbele zangu siku zote za maisha yangu. Sema hakuna madhabahu itasimama mbele zangu siku zote za maisha yangu, ikavunjike, ikaanguke, ikasambaratike kwa jina la Yesu Kristo. Sema hakuna mtu muovu, hakuna uwezo wa giza utasimama mbele zangu siku zote za maisha yangu. Sema before they rise, I declare them fallen. Before they gather, they will scatter in seven directions. In the mighty name of Jesus. Sema ni majira yako ya kupaa, sitazuilika na chochote. Sema kila uwezo ambao usimama kunizuia na kuangusha, hautasimama, hautafaulu kwa jina la Yesu Kristo. So be it in Jesus' mighty name. Inua sauti yako dakika moja, utangaze mambo makubwa kwa maisha yako. Tangazie kila mlango ukafunguke. Tangazie kila milango ambayo imekaa Imekaa kama iwezekani, kwamba ni majira yake ya kufunguka. Natangazia kila malango isikie sauti ya Bwana. Hauna uwezo kuzuia mmoja wetu, hauna uwezo kusimama tena. Wale ambao kusanyika kinyume na kanisa, Bwana umetujengea kwa misingi ambayo ni thabiti. Natangaza kutoka kwa haya madhabahu, wote ambao wanainukia hii kanisa kwamba they are falling. I call them falling. I call them defeated. Whoever rises against any one of us, I declare them defeated in the mighty name of Jesus. Kila madhabahu ambayo imepika mmoja wetu, Bwana na ya hukumu na vunja vunja, hayatasimama siku ingine kwa jina la Yesu Kristo. Naombea ukaingia kwa majira yao ushindi mkuu, kila milango ikafunguke, milango ya biashara, milango ya kazi, milango ya ndoa, milango ya mataifa, milango ya kifedha funguka kwa jina la Yesu Kristo. Milango ya promotion funguka kwa jina la Yesu Kristo. Kila tawala za kukandamiza na kuangamiza utasimama tena. Kutoka leo utafaulu. Mlima wa Bwana, kanisa ya Bwana, natangaza imethibitika sawasawa neno la Bwana. Utukuke uinuliwe Bwana, upewe sifa zote milele. Yule ambaye ni mgonjwa, tangaza uponyaji. Kila roho nzito, tangaza urejesho wa Bwana. Kila mtu ambaye ni mazito Bwana, natangaza imeondoka. Na achilia miujiza yote watu wanahitaji. Kila ugonjwa, I decree healing totality in the mighty name of Jesus Christ. I thank you and I give you glory. You are faithful, you are mighty. You are God, you never change. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia mkono. Kuna mambo imetendeka kwa maisha yako. Nasema mambo makubwa tayari imetendeka. Kuna milango tayari imefunguka. Kuna mambo ambayo ulikuwa huoni mwangaza, utaona mwangaza. Kuna mambo ambayo yamekufanya kuwe na moyo mzito. Nasema kutoka leo Bwana atayashughulikia. Yatatendeka kwa wepesi kuliko vile ulifikiria. Wow. Asante, naweza tukaketi. Naweza tukaketi. Hiyo ambayo nimesema, ukisahau na mengine yote usisahau mawili, kwamba mambo yako ni majira yake ya Bwana kuyatenda. Na namba 2, uko na nafasi ya kutari, to wait, to pray, to ngojea Bwana mahali pa maombi mpaka ifanyike. Hiyo unaona kama umengojea miaka, this is the appointed time. The appointed time you intensify, na utaona ikitendeka kwa wepesi. Sema amen. You intensify. Ukiona wale ambao ukimbia the last lap ndio anakimbia kama anaanza, na wewe uko hayo majira. So jitahidi kabisa mpaka utuambie this is a miracle I've been waiting, God has given, na tutaisherehekea hapa kwa uwezo mkubwa sana. Wale ambao wanafikiria umeisha bado hawajaona mwanzo mpya ndio unaanza. Wale wanaona kama wanaweza kuzamisha, nasema hapa hawezi. Hata wakikusanyika maelfu, they are fallen before. In Jesus name. Naomba uchukue sadaka yako nzuri na kumwambia Bwana, nimetambua. All of us tithers. Kama uko na special seed, hakuna majira mazuri kama haya kupanda sowing seed. Lipa na M-Pesa paybill. Wale wanafuatia online 99 1070 and sow your seed hapo, kuna hiyo special seed you can sow kile ambacho umengojea Bwana na uone vile Mungu atatenda. Hata ingine umengojea ikakaa kana.
Sadaka yako mbele za Bwana kama uko tayari. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, baba, kila mmoja ukabariki ukapanue mipaka yake, pasio mmoja atakuwa mdhaifu Bwana. Naomba milango ya kifedha ikafunguke kwa njia ya ukuu, kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen.